Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa ameagiza kukamatwa kwa wazazi na walezi ambao wameshindwa kuwapeleka watoto wao shule kwa muhula huu wa mwezi Januari. Agizo hilo amelitoa wakati wa ziara yake ya kikazi katika wilaya ya Mtwara, ambapo amebainisha kuwa mpaka sasa zaidi ya watoto 17,000 sawa na asilimia 75 wanaotakiwa kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza mkoani humo hawajaripoti shuleni.
Kwa watendaji wa vijiji na mitaa na kwa maafisa elimu kata, kamata mzazi baada ya wiki inayokuja. Kama watoto hawataweza kuwa wamehudhuria ndani ya wiki hii, kuanzia Jumatatu inayokuja, kamata mzazi, weka ndani. Na tukimpata mtoto wa kidato cha kwanza naye ambaye anachenga chenga kwenda shule, tutachukua hatua. Hatuwezi kuendelea kuvumilia zaidi ya asilimia 75 ya watoto hawajaripoti mashuleni. Na gharama ya mzazi ni ndogo sana, ni madaftari na uniform. Gharama nyingine zote zinabebwa na serikali. Sasa haiwezekani tukawa na taifa la watu ambao wanadharau kwanza kuwapeleka watoto shule, lakini tukawa na taifa ambalo watoto wenyewe wanaenda shule wanapotaka.
Baada ya kujadiliana na mkuu wa mkoa, tukasema basi tupite kwenye shule tukahakiki zile takwimu, pamoja na kuhakiki takwimu uweze kutoa sasa maelekezo.
Sasa watu wengi wanachokizungumza, nilivyosikia baadhi ya wazazi, kwamba ule ufaulu ule jinsi ulivyofaulu watoto kwa mwaka huu, kwa sababu ni ufaulu mkubwa zaidi, kwa hiyo inaonyesha kwamba watoto wengine wameenda pasina sifa yoyote ile. Kwa hiyo naona kwa jambo hili mwanangu siwezi kumpeleka shule, naona kama mwisho wake ataisha kidato cha pili, hapo ndio mchezo umeisha.